Lakini watu kwa kutosoma vizuri au kusoma lakini sio kwa ajili ya Allah, tumeamua kuwagawa watu. Hili ni tatizo. Na watu tukiwa tumesoma vizuri, hata maeneo yetu naishi, amani itakuwepo. Siku zote ukimwona mtu anahubiri fujo na migongano na mivutano, hakusoma dini au kasoma lakini hakusoma kwa ajili ya Allah. Mtu anayependa dini yake hawezi kuhubiri fujo, kwa sababu al-Islam means is a peace. Uislamu wenyewe ni amani. Sasa wewe umesoma nini unahubiri watu kufanya fujo? Inawezekana watu wasinielewe, eh? Amani ni kitu muhimu sana, na msifikiri Waislamu kwamba kila anayesema anatakiwa kujibiwa. Mwingine anaweza akasema neno baya kabisa, basi jibu lake linatakiwa kunyamaza, hapo ndio jibu. Ukisoma katika masala ya utawala, neno hikma lilivyochambuliwa, kuna mahala hikma mtu kumwambia, kuna mahala hikma kunyamaza, kuna mahala pengine hikma yako mtu ale makofi. Si mnanielewa? Kuna mahala pengine hapa hikma yake mtu lazima atandikwe makofi. Na ndio maana ukisoma sira, Mtume alikuwa na kila sampuli ya watu. Mtume alikuwa na watu wapole. Hikma hapa nini? Hikma hapa mtu tumpe hela aondoke. Huyu anatufanyia fujo, anataka hela tu. Sasa kashamuona kuna tajiri hapa, na bwana mpe 10,000 aondoke. Akipata 10,000 anaondoka. Ndio hikma yako. Kuna mahala pengine mtu yeye kaamua hivyo, sadaka yake kila makofi matatu tu katulia. Anaona watu wataua mtu, ananyamaza. Kuna mahala pengine hikma, kumbe huyu mtu anafanya haya hajui, anatakiwa aelimishwe. Kuna mahala pengine hikma ni kunyamaza. Hata kwa mke, muda mwingine mke anaweza akakutukana, kadha shehe damka shehe gani? Yaani wale watu wote wanakuona wewe shehe hivyo anakutukana, basi inawezekana hikma hapo unyamaze kimya. Hata kutazama mwisho atasema, ina maana mimi ninavyoongea unaniona chizi au? Manake anaumia, kwa nini umjibu? Na siku zote mwanamke ukimjibu ndio unamuongeza ile power ya kusema. Yeye akiongea unalia moyoni, usoni unacheka. Anaumia. Yaani hii ni hikma. Sasa muda mwingine anaweza akasimama mtu wa Islamu akakutuka neni, akafanya hayo. Ukisoma vizuri hilo, huyu kwa namna alivyo dawa yake ni nyamaze kimya. Anasubiri kesho Ijumaa tuwasikilize. Mtume anakuchokozeni makusudi. Anasubiri kesho imamu atasema nini. Kesho anakuja anakuta unawahimiza watu mambo mengine kupendana. Yale yake uyagusi. Wanaumia. Lakini Waislamu kila mkichokozwa mnachokozeka. Mahala pengine sio pa kuchokozeka. Ile kunyamaza tafsiri yake unamtoa mtu akili. Wanasema asukutu jawabu jahili, watu wa adabu. Ule ukimya muda mwingine ndio jibu la mtu mjinga. Nikupongeze Sheikh Damka, pia niwapongeze watu wa Kahama, nisije nikawa na dhaifu wa fadhila kwa kile nilichokiona mwaka jana na mwaka huu. Wallahi wa billahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu akudumisheni katika mapenzi yenu na umoja wenu. Ni jambo muhimu sana mnalolifanya. Mivutano yenu hii au ikhtilafu yenu ya kimadhehebu pamoja sio mahala pake hapa, isikufanyeni muwe kitu kimoja. Baki katika dhikiri yako, lakini huyu ni mwanachama mwenzio, mmekata kadi ya chama kimoja. La ilaha illa Allah Muhammad. Heshimu hili. Mkitoka pale, baki katika msimamo wako, kutaneni katika umwamvuli, msiumbishwe, msipasuliwe. Mimi macho yangu yanaona na ninayasikia ya hapa. Wallahi msikubali tena, msikubali kugawanywa.
Takbir! Takbir! Takbir!
Na kama spidi yenu ndogo, ongezeni spidi. Ni kitu pekee kitakachoweza kukusaidieni kupata maendeleo, umoja wenu na ushirikiano wenu, kwa sababu hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, tatadaa ilaikumul umamu kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha qalu aw min qillatin ya rasul Allah qala la bal antum yawmaidhin ghuthaun ka ghuthai sayl la taqdiruna ala shay. Itafika wakati maadui watapigiana uruzi kuitana kwa ajili ya kuwagonga na kuwaonea ninyi Waislamu, kama wanavyoitana watu wenye njaa kuizunguka sahani ya chakula, basi ndivyo maadui watakavyoitana kwa ajili ya kuwadhibiti ninyi. Masahaba walitaabika, mbona kila ulimwengu unapokwenda mbele Waislamu wanafanyaje?
Wanaongezeka. Hayo Mtume yatatokea sisi kwa sababu tutakuwa wachache sana. Mtume akawaambia hapana, nyinyi mtakuwa wengi kweli kweli, lakini wingi wenu utakuwa ni sawa sawa na povu, kama mapovu ya bahari. Yaani ni wengi ambao hamuna faida, kama povu la bahari, unaona limejazana, ukienda ukikamata hamna kitu. Ni katika vitu vinavyochelewesha maendeleo, na kwa sababu hatuelewani, tunataka kujenga hospitali, mimi taasisi yangu inapanga mpango wale wasipewe uwanja wa hospitali. Moja katika matokeo ya kutoshirikiana, tusome vizuri elimu zote mbili, dini na sekula. Lakini pili, tusome kwa ajili ya mwisho, tudumishe umoja wetu, ikiwa hii ni athari, ni faida ya kile tulichokisoma, tuje tutokee huku. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukuru baada ya dua.